Moja, na kwa sababu hii wanastahili hukumu. Chochote wanachokifanya ni dhambi mbele za Mungu. Ukijaribu uzuri hapo unashtukia kumbe ilikuwa ni makosa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi Mungu akamtuma Kristo Yesu kuwa muunganishaji ama mpatanishaji kati ya mwanadamu na yeye mwenyewe. Biblia inasema kwamba na yeye akajitoa ili yeye awe akiwa mwenye haki hivyo, awe mwenye kuwafanya wale ambao wamepotea katika dhambi na wale ambao wamepotea lakini wanamwamini, awafanye kuwa wenye haki, awalete upande wa haki. Meaning yeye anapokuwa ni mtakatifu, wale wanaomwamini awafanye kuwa watakatifu, the just and the justifier of those who believe in Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba just by grace of God, by grace of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
He has decided to send Jesus to bring the redemption, ukombozi wa bure. Si kwamba kwa vile wewe unavyotenda ndivyo Mungu anakusikia. Wakati ambapo Kristo alikubali kujitoa, yeye mtakatifu, yeye mwenye haki, anayeweza kusimama mbele za Bwana, wakati umeinua imani yako kumwamini ya kwamba hauwezi pasipo yeye, unamfanya yeye kuwa msaada wako, unamfanya yeye kuwa utakatifu wako na haki yako, basi papo hapo unapata haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati unapofungua kinywa chako katika imani ya kumwamini Kristo, Baba, ninakuamini na ninakuomba, mwishowe lazima useme katika jina la Kristo Yesu. Unapotamka tu jina la Kristo Yesu, Mungu hakuoni wewe tena, na hatafanya kile ambacho anahitaji kufanya kwa sababu ya wewe, lakini atafanya kile kwa sababu ya lile jina Kristo Yesu, Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu umetenda mema ndio Mungu atatenda kile ambacho anataka kutenda katika maisha yako. Sio ndio kwa sababu mema ndio Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu tu hiyo. Ah, Pastor, sasa tufanye aje? Is it the lessons to do evil? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu katika kitabu cha John second ama First John chapter 2 verse 1 mpaka 2 imetuambia kwamba kunaye advocate, Christ Jesus. When you are down, we have an advocate, Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukijisikia uko chini, ukisikia ni kama unasikia ni kama umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetenda dhambi, kunaye advocate ama wakili anayesimama mbele za Bwana, the justifier, the just and the justifier of the believers ama those who believe in him. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Is it the license to do bad things? No. No. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is not the license to do bad things. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ephesians ama Efeso.